Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi amejumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika dua ya kumwombea aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae Marehemu Salim Turky. Dua hiyo imefanyika leo tarehe 20 Julai 2025 nyumbani kwa marehemu Turky Mpendae, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Dkt. Mwinyi ametoa wito kwa watoto wema kuendelea kuwaombea dua wazee wao waliotangulia mbele ya haki na kuwahimiza kuendelea na mwenendo huo mzuri. Hata hivyo, Dkt. Mwinyi amewakumbusha wananchi umuhimu wa kuiombea nchi amani ili iendelee kupiga hatua za maendeleo. Amebainisha kuwa kumekuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani kutokana na kauli za baadhi ya watu wanaotengeneza mazingira ya kuirejesha nchi katika vurugu, hasa wakati huu ikielekea katika uchaguzi.
Ni jambo la msingi sana kwamba tuendelee kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa kipindi kirefu tulikosa masikilizano. Kwa kipindi kifupi cha miaka 5 iliyopita tumepata amani na utulivu katika nchi. Ni matarajio yangu kwamba haya tutayaendeleza kwa sababu faida zake tumeziona. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba tunapoingia katika uchaguzi basi haturudi nyuma, haturudi kule tulipotoka, tunaendelea kutoka hapa kwenda mbele. Na kwa nini ninasema haya? Nasema haya kwa sababu kuna viashiria. Ukisikiliza maneno ya baadhi yetu unapata viashiria vya chuki, viashiria vya fitina, viashiria vinavyoonyesha kwamba kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuturudisha tulipotoka.
Naye mtoto wa marehemu Salim Turky ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mpendae Taufik Turky amemshukuru Rais Mwinyi kwa kuendelea kumwenzi marehemu Turky kwa kulipatia maendeleo makubwa jimbo hilo kwa ujenzi wa miundombinu ya barabara na skuli za kisasa.
Maendeleo, na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wewe ni mkazi nambari moja wa Mpendae, unaishi jimbo la Mpendae, na nashukuru sana umeendelea kutuenzi, kutung'arisha, sio tu kwa kutung'arishia jimbo letu kwa linaongoza katika masuala ya barabara na maendeleo, lakini katika kumenzi mzee marehemu wetu ukatupatia skuli, lakini bali na skuli hiyo ukasema tumweke aliyekuwa mbunge, aliyekuwa mlezi wa jimbo hili marehemu Salim Turky, na kupatiwa pale. Hiyo ni hisani kubwa sana kwa familia, tunasema asante.
Marehemu Salim Turky ametimiza miaka 4 tangu alipotangulia mbele ya haki. Hizi ni ripoti za ASAM. Fatma Bernard, ASAM Online TV.